Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim.
Kwanza ni kuwa na msingi mzuri, kuwa masomo ya Halaqah School ni masomo ya excellence. Baada ya kuwa excellence, tunataka watoto wetu wawe watoto wema ndani ya jamii, hata na ndani ya matumikio ya maisha yao inshallah taala, kidini na kidunia.
Kitabu changu Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Ni kitabu
Halaqah School nous enseigne, nous éduque, nous donne à manger et à boire. Merci beaucoup.
Wale ambaye watakuwa na watoto wana uwezo wa kuweza kusoma, basi waje wawalete katika Halaqah School. Inatoa fursa iliyokuwa kubwa na mtoto anaonekana kwamba mtoto anaelimika, ukweli wa kuelimika, sio maskhara wala ni tofauti na yengine masomo.
Oh. Qui a gagné? Les enfants, les enfants.
Sallallahu Muhammad wa alihi. Sisi wanafunzi wa Halaqah School twawakaribisheni wageni wetu. Sisi wanafunzi wa Halaqah School twawakaribisheni wageni wetu. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana kwetu Buterere.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni watazamaji wa An-Nusra TV, tukiwa tupo hapa katika mji wa Buterere, tukiwa tumefika kwenye ufunguzi, sherehe ya ufunguzi wa madrasa ambayo ni Halaqah School kama inavyoandikwa pale kwenye lile bango Ecofo Halaqah School. Tumefika hapa katika mji wa Buterere na wageni waalikwa wako wanaingia, masha Allahu taala. Tumefika hapa tunasubiria tu waweze kuanza ili tuweze kutizama harakati zote zitakwenda aje kwa siku hii ya leo. Tunatamani kheri na pia vile vile zidi kufuatilia hapa kwenye An-Nusra TV ili uweze kuyajua mengi na kujua yote yatakayopitikana siku hii ya leo katika ufunguzi wa Halaqah School. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Waje aserukira maire de la ville hamwe na DPE. الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Tubanje gushimira Allah subhanahu wa ta'ala, dusabira amahoro n'imigisha intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Nyakubahwa mwaserukiye umukuru w'igisagara ca Bujumbura, nyakubahwa umuyobozi w'indero mu gisagara ca Bujumbura n'abo mwagendanye, nyakubahwa murongoye komine Ntahangwa, nyakubahwa muyobozi w'indero muri komine Ntahangwa, nyakubahwa murongoye zone ya Buterere n'abo mwagendanye, nyakubahwa muyoboye umuryango w'abayisilamu mu Burundi Komibu, nyakubahwa murongoye imisigiti yo mu gihugu cy'u Burundi, nyakubahwa muserukira abamenyesha abana b'idini rya Islamu, nyakubahwa muserukira imbere y'amategeko ishirahamwe ry'abavuga ururimi rw'igiswahili ASESWA, nyakubahwa muserukira imbere y'amategeko ishure shingiro rya Halaqah School, banyakubahwa mwese umwe wese mu cyubahiro ciwe, turabaha ikaze nituze aha kuri Ecofo Halaqah School, tugira amahoro, ubumwe n'iterambere mu gihugu cyacu cy'u Burundi.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu wa Kiislamu, hapa tukiwa tuko ndani katika uwanja wa Halaqah School. Halaqah School kama gesi inavyoonekana kule katika lile bango kule, katika lile bango hapa tuko uwani kabisa kwenye sherehe au uzinduzi wa hii shule Primary ya Halaqah School.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Amin.
Na Sheikh Zuberi huyu hapa. Nimekutana na Sheikh Zuberi. Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh wangu?
Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mashaallah Sheikh wangu. Bana, naona wewe umefika hapa na ulikuwa miongoni mwa waarifiwa wa Halaqah School katika huyu uzinduzi wa Halaqah School. Unalizungumziaje hili?
Kwa kweli wallahi limenifurahisha sana jambo la hawa vijana kufanya kitu kama vile hichi, kitu ambacho hata watu wa serikali wamekiona wakasema kwamba hawakuamini kama Buterere kunaweza kuwa masomo kama vile haya. Hii ni hatua kubwa ambayo kwanza tumepiga kama Waislamu, alafu vijana ambao wako nje wameonyesha mapenzi ya kukumbuka wapi nyumbani, majumbani kwao. Ni jambo kwa kweli limefurahisha sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kila la kheri.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Je m'appelle Ishime Salha. Au nom de tous les élèves de Halaqah School, je voulais remercier tout d'abord Allah qui vous a fait penser à nous. Halaqah School nous enseigne, nous éduque, nous donne à manger et à boire. Merci beaucoup. À tous membres du projet de Halaqah School, à nos enseignants éducateurs, à nos chers parents, nous prions Allah qu'il vous donne le paradis de Firdaus. Merci.
Takbir.
Mashaallah, mashaallah. Na ipi hamasa ambayo unaitoa kwa wengine ambao huyu ni mfano ambao ulitokea, limeanzishwa hili jambo, ni hamasa gani ambayo unaitoa kwa wengine vijana ambao wamejaliwa kile kidogo ambacho walijaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Kwa kweli hamasa hii ni kubwa sana ambayo inabidi kabisa yani iwe ni mfano kwa vijana wengi kote ulimwenguni kuona kama vile watu tumezoea kwamba vijana wanapokuwa sehemu za huko ni sehemu ambazo labda watu wanakuwa ni wahuni, hawaijui dini, lakini tazama kitu ambacho wanakuja kukifanya nyumbani. Sasa wewe ambaye uko nyumbani kwenu unapata mawaidha, una kidogo ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakujalia kuweza kupata. Kwa hiyo inakuwa iwe ni mimbabil aula wewe kuweza kuwa kutanguliza kheri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, yani hamtangulizi kitu ambacho mtakachokitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila ni kheri ambayo mtaikuta kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sisi wanafunzi wa Halaqah School twawakaribisheni wageni wetu. Sisi wanafunzi wa Halaqah School twawakaribisheni wageni wetu. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana kwetu Buterere.
Naam Sheikh wangu, nadhani leo tumefika hapa, tumeona mambo yalikuwa mazuri, maandalizi yalikuwa ni mazuri, watu walipokelewa kwa wingi na kwa shangwe iliyokuwa kubwa sana, masha Allahu Ta'ala. Wewe kama wewe Sheikh ambaye tutegemezi, ambaye hapa katika nchi ya Burundi hususan kazi zako zilikuwa zinashamiri zaidi katika huyu mji wa Bujumbura, wewe ni kitu gani ambacho unaweza kuzungumza kama fikra ambayo unategemea labda tuweza kuifikia mambo kama haya yakiendelea katika nchi yetu ya Burundi?
Mimi nafikiri kwamba mambo kama haya yakiendelea katika nchi yetu ya Burundi, kwanza tutaleta sura nzuri katika jamii nzima ya Kirundi tutaleta sura nzuri, alafu kadhalika Uislamu utakuwa na nafasi kubwa sana kuonekana hata nyanja za kiserikali. Tizama namna zinavyosifu kitu kama vile hichi, kitu ambacho hatuchagui Waislamu wala makafiri, faida ambayo wanapata watu wote. Kwa kweli hii ni hatua ambayo tungeomba kwamba watu waiangalie na waitizame.
Masha Allah Taala. Sheikh wangu, naona pamekuja wageni wengi wengi hapa. Tunashukuru sana kwa kutupa fursa ya kuzungumza na wewe Sheikh wangu. Allah akubariki. Naam, shukrani. Asante.
Le corps humain est magnifique. Avec le jambes, on peut courir. Avec le nez, on peut sentir. Avec les yeux, on peut admirer.
Oh. Qui a gagné?
Naam, tuko hapa hapa katika Halaqah School katika uzinduzi wa hii shule ya Halaqah School. Na huyu hapa ni miongoni mwa wanamemba ambao wapo katika hili yani hawa wahusika wa hili jambo, lakini upande wa wakina mama tunaomba uweze kujitambulisha. Mama, salamu alaykum.
Alaikum salam.
Tunaomba uweze kujitambulisha kwa jina, unaitwa nani?
Jina langu Rukaya.
Naam, unaishi hapa hapa Bujumbura au upo nje ya nchi?
Niko nje ya Burundi.
Umetoka Burundi mwaka gani mama?
2010.
2000 ndo ngapi?
10. 2010.
2010 ndo umetoka. Masha Allahu Taala, Masha Allahu Taala. Hii hapa
Na njo kurudia leo.
yani leo ndio unarudi.
Njo nilikuya ndo hii turu njo nilikuya Burundi.
Yani mara ya kwanza hii unarudi tena baada ya 2010.
Yeah.
Masha Allahu, Masha Allahu Taala. Ni kitu gani, mabadiliko gani ambayo uliyaona kwa sasa yameshapatikana hapa?
Mimi napenda kwanza, nafurahi imani Burundi na komala, napenda kisi wanachunga watoto wanafurahi. Maana tunafurahi tu in short.
Masha Allah, naona leo mmetuandalia kitu kikubwa, Kiswahili Halaqah mmeandaa kitu kikubwa na mmetengeneza kitu kikubwa. Tutarajie nini kingine ambacho mtatufanyia kama surprise au zawadi kwa watu wa Burundi?
Vya mingi vinakuya, mtulombe tu dua inshallah.
Allah akufanyeni wepesi. Shukrani mamangu. Haya, salamu barakat.
Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal-laili idha saja. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairun laka minal ula. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidika yatiman fa'awa. Wa wajadaka dhallan fahada. Wa wajadaka 'ailan fa'aghna. Fa ammal yatima fala taqhar. Wa amma sa'ila fala tanhar. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Bismillahirrahmanirrahim. Au nom d'Allah, le tout miséricordieux, le très miséricordieux. Kw'izina rya Allah, Nyenimpuhwe, Nyenimbabazi. Kwa jina la Allah, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Inna a'tainakal kauthar. Certes, nous t'avons accordé l'abondance. O Muhammad, mu by'ukuri twaguhaye ibyiza byinshi ya Muhammad. Hakika tulikupa heri nyingi ya Muhammad. Fasalli lirabbika wanhar.
Observe prier et
Nusenge kubera Umuremyi wawe kandi ubage ku bitunga bizuruwe kubera we.
Nusenge kubera Umuremyi wawe kandi ubage ibitunga biziruwe kubera we.
Sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje.
Sali kwa jina la Mola wako na uchinje.
Inna shani aka huwal abtar.
Inna shani'aka huwal abtar.
Celui qui t'aurait sera sans postérité.
Celui qui te hait sera certes sans postérité. Uby'ukuri uwukwanka niwe azobaherewe.
By'ukuri uwanga niwe azobaherewe.
Hakika anayekuchukia ndiye aliyezalilika.
Hakika anayekuchukia ndiye anayezalilika.
Ni kitabu changu.
Kwani kitabu changu Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumba langu, Qur'ani kitabu changu, Qur'ani
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, ni kitabu chenye haki, pati ndani shaka, uniondoshea dhiki, hapo ninapokishika, unijaa moyo shaki, na machozi hunitoka, kusoma wala sichoki, ni ajabu ya Rabbuka.
pumba langu. Wepasi ndani shaka ninapokishika, unijaa moyo shaki.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani changu, Qur'ani wangu, Qur'ani wangu, Qur'ani pumbao langu.
Kitabu mwongozo, mwombezi.
Hakika ni miujiza ya mtume wetu nabia, yaloletwa na muweza, ila ni Mola jalia. Wengi umewashangaza, majini na insi pia, abadanga wa kuweza kuileta mithali Qur'ani.
Naam, ndugu Muislam, tukiwa tunazungumza na baadhi ya watu ambao wapo katika uongozi na pia vile vile na baadhi ya mashehe ambao tumepata fursa ya kuzungumza nao, tupo tunazungumza nao masha Allahu Taala. Nadhani tunaendelea tunawatafuta tafuta humu. Sheikh, twende huko.
Bismillahirrahmanirrahim. Kw'izina ry'Imana nyene ikigongo nyene impuhwe, amahoro n'imigisha ahundagare kw'intumwa yayo Muhammad, umuryango wiwe, ku ngendanyi ziwe, nabo bose azokurikirana inzira yiwe gushika umunsi w'imperuka.
Kupewa na Waarabu watuletee misaada ili tuweze kuendeleza mambo yetu, lakini shule hili hilo swala halikuweza kutokea. Ni Waislamu na hasatan kama tunavyoona kina mama hapo wanalo sehemu kubwa sana katika shule letu hili. Kwa kina mama, na jogging hizi zinatosheleza watoto wote walioko hapa shuleni.
Allah.
Allahu Akbar. Na nimeweza kuyachukua jana usiku ili kuwagawia watoto hao na vitabu ambavyo kwamba vitakuwa ni vya elimu kutoka kwa mwelekezo kutoka kwa directrice na uongozi wa shule, vyote viko tayari na vitagawiwa na uongozi wa shule inshallah. Kwa hiyo sisi kama uongozi inshallah, ombi letu tena, kuna sehemu kama tunaweza tukaongeza, itatoka ni kwenu. Yale ambayo kwamba mnayoona ni mapungufu yatatoka ni kwenu, ili tuweze kuboresha jengo letu hili na shule letu hili, na tuweze kufika kwenye malengo ya hawa watoto Kuipata ile elimu bora. Kumbe ni jukumu letu tulichukue jambo hili. Shule hili si la mtu yoyote, ni la umma. Sisi tumepewa tu majukumu, lakini shule hili ni la umma, na hasatan umma wa Burundi, umma wa hapa Buterere, ndio manufaa makubwa yanakuja kwao kwanza. Kwa hiyo sisi watu wa Buterere, unapoliona labda kuna uchafu, kuna lile ambalo kwamba haliendi vizuri, tufikishie, tuone, ama wewe mwenyewe rekebisha. Muislamu mzuri ni yule ambaye kwamba umeliona jambo baya ukalibadilisha kwa mkono wako. Sasa hili ukiliona kuna baya lolote,
Ndugu Muislamu, hapa tukiwa tunaendelea kuongea na wale ambao ni wahusika ambao wanahusika na hii Halaqah School ambayo imezinduliwa leo rasmi. Naam. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali ndugu yangu?
Safi, alhamdulillah ala kulli hal.
Habari za saa hizi?
Alhamdulillah.
Naam, tulikuwa tunaomba ujitambulishe kiufupi zaidi.
Mimi kwa jina naitwa Sheikh Harun Yuhiri, ni Murundi, pia ni mwalimu wa lugha ya Kiarabu katika madrasa Halaqah School. Nafundisha mwaka wa kwanza A.
Masha Allahu Taala. Nadhani leo hafla imekuwa vizuri, mmeweza kutupa yani bimaana mainvitation, mwaliko, tumeweza kufika kwa wingi zaidi na naona mambo yamekwenda vizuri. Sasa kupitia Halaqah School, Waislamu au jamii itegemee nini kunufaika kupitia Halaqah School?
Bo, bila shaka kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi kwa muoni wenu kama vilivyotangazwa ndani ya maneno aliyoongelewa hapa, sisi tunataka Halaqah School iwe na future, iwe yani na future nzuri. Kwa kwanza ni kuwa na msingi mzuri, kuwa masomo ya Halaqah School ni masomo ya excellence. Baada ya kuwa excellence, tunataka watoto wetu wawe watoto wema ndani ya jamii, hata na ndani ya matumikio ya maisha yao inshallah taala, kidini na kidunia.
Naam, nadhani bila ya shaka nchini Burundi masomo ya ambayo labda yako katika nidhamu, yako katika nidhamu ambayo watu wanazoea kusema masomo ya kizungu, kwa upande wa Waislamu tulikuwa tungaliki nyuma sana. Sasa kufunguliwa jambo kama hili ambalo watoto wanasoma hizo nidhamu na pia vile vile wanajitahidi kuwasomesha miongoni mwa tarbia za dini yao, masha Allah. Sasa hii tambo ambayo tumeipiga, na wewe ukiwa kama memba miongoni mwa wanamemba ambao wanapatikana hapa Halaqah School, wewe unaizungumziaje?
Mimi kama Muislamu, kwanza hadithi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasema kwamba utrubu ilmu walau fi sin, uombe utafute elimu hata ikikuwa shin. Lakini China tulikuwa tunajua si sehemu inayopatikana elimu ya dini, lakini elimu inayopatikana na elimu yoyote. Kwa mfano, washehe wengi walioanzia walioishi za karne 364, kwa mfano Shekhe Din, Shekhe Tabii, Rais Rafaia Ibn Sina, Wafaransa wanaosema ni Avicenna, yeye alikuwa mwalimu, alikuwa daktari, yani matibabu, na hata wa rais alikuwa anamuomba wasia wahusie kwa mambo, yani ushauri kwa mambo ya dini na si ya dini. Kwa hiyo sisi kuwa na msingi wa kufundisha mambo ya kiteknolojia na mambo ya kidini, tunaona ina manufaa. Kwa pili, watu wote Waislamu wanaomba kusema Allahumma nas'aluka ilmu nafi'a. Ilmu nafi'a ni ile elimu inayoweza kusaidia jamii. Kama wewe uko Muislamu unaweza kusaidia jamii ya Kiislamu na sio ya Waislamu inshallah. Ndio maana sisi tunafurahi sana kuwa na chombo na hivi na msingi na tanzimu, yani nidhamu ya masomo hapa sisi tunaona ni masomo mazuri na nidhamu itakayosababisha kuheshimika kwa jamii nchini Burundi, hususan kama waliozoea ni masomo ya dini na ya kizungu. Hana masomo ya dini na ya kizungu, lakini hana hapo masomo ya elimu. Okay, inshallah.
Naam, shukrani sana ndugu yangu kwa mchango wako, tunashukuru sana. Allah akulipe kila la kheri.
Allahumma amin.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd.
Assalamu
Naam, nafikiri Sheikh Salum kazungumza yale ambayo nilikuwa nimekusudia kuyazungumza kama hotuba ya kumalizia conclusion ya kumalizia sherehe hizi, lakini kidogo ningependa kuzidisha pale ambapo kwamba alikuwa ameacha, ni kwamba maazimio ambayo tumekuja nayo kwenye sherehe hizi Licha ya kwamba bila shaka kama mnavyoona jengo hili ni lidogo, kila ambaye tembea humu ndani alikuta kwamba jengo hili bado ni lifinyo sana, linahitaji kupanuliwa na kupata sehemu kubwa zaidi.
Jambo hili kwa kweli ni jambo likubwa, sio la kawaida. Ni jambo la kuweza kuweka nguvu na kutoa heshima, kwa sababu wale ambaye walifanya sababu ya kushughulikia hili jambo, kwa kweli Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Hata na mimi pia na mtoto anasoma hapa. Kwa kweli wakati alipokuwa akisoma Buyenzi, kwa kweli niliona kwamba hakufaulu lolote, lakini pindi amekuja kusoma katika masomo ya Halaqah School, kwa kweli nimekuja kugundua kwamba kuna maendeleo ndani ya masomo Halaqah School. Kwa hiyo Halaqah School inatoa mafunzo, ni wastaarabu, na inatoa manake hali ya usafi, na kila jambo ni tofauti na wengine masomo. Mtoto anakutana mabutona katika mchafu, lakini Halaqah School inafunza usafi. Buto inapokuwa ikitoka mtoto haruhusiwi. Maana yake ni mambo ambaye ni fursa iliyokuwa kubwa, sio ya kawaida. Wale ambaye watakuwa na watoto wana uwezo wa kuweza kusoma, basi waje wawalete katika Halaqah School. Inatoa fursa iliyokuwa kubwa, na mtoto anaonekana kwamba mtoto anaelimika, ukweli wa kuelimika, sio maskhara wala ni tofauti na yengine masomo. Sheria ambaye Halaqah School ambaye inayochukua, manake inatoa umuhimu uliokuwa mkubwa zaidi, sio jambo la kawaida. Kwa hiyo tunatoa pongezi kwa walimu, sana sana walimu. Walimu naamini kama walimu kwa kweli wanatumika kazi iliyokuwa kubwa. Allah awalipe, awafungulie shekhe, awalipe duniani pia na akhera insha Allah taala.
Mashaallah, mashaallah. Bana, tunashukuru sana mzee wetu. Tunashukuru mzee kwa jina mzee, tupe jina waweze kukufahamu mzee wetu.
Mimi naitwa Mzee Rajabu, naishi hapa Buterere, mbele nilikuwa naishi Buyenzi, na jina lingine maarufu naitwa Mzee Abdurrahman. Sina mengi ya kuzungumza, nawatakia kila la kheri viongozi wa hali ya juu na walimu na wale ambao wahusika wote wa Halaqah School. Mwenyezi Mungu awapanulie, awape maisha mazuri duniani na akhera, na awalipe kila la kheri kwa juhudi ambayo waliofanya, na waliokuwa nje ambayo mambo ambayo wameyafanya, Mwenyezi Mungu awazidishie yaliyokuwa mazuri na awalipe pepo inshallah. Wa billahi tawfiki, assalamu alaykum.
Wa alaikum salaam tabaraka. Shukrani sana mzee wangu.